Bora wanawake.
Bora timu ya wanawake.
Bora timu ya wanawake Twiga Stars kuliko hawa hapa. Hawa mbulula. Hawa ni mbulula. Bora timu ya wanawake kuliko hawa.
Yaani Taifa Stars imekuudhi kiasi hicho mzee?
Mama Samia. Sikiliza. Mimi sipendi timu. Kwanza mimi sipendi timu, napenda mpira. Ushanielewa? Mimi napenda mpira. Na hobi yangu mimi ni mpira. Sasa tunavyokuja hapa, mimi nimevaa kama hivi. Naiwakilisha nchi. Watu wananiona mimi ni mwakilishi wa nchi. Natoka huko, oh, wamefungwa. Kuna watu wengine unajua ukitoka huko nje, yamefungwa kina nani? Wakati yeye mwenyewe ni Mtanzania. Yeye ni Mtanzania. Oh, yamepigwa, sasa manake nini? Wanatuaibisha. Sasa hivi mimi ukiniambia unaipenda timu gani ya taifa, mimi nasema ya kina mama. Mama Samia, hebu boresha hawa Twiga Stars hawa, watatupa faida kidogo. Wawekee menyu. Weka menyu. Marehemu Magufuli aliweka mzigo, wakaenda kucheza kule, wakapigwa. Mzigo wamemma. Sasa Mama Samia weka mzigo kwa kina mama.
Kupata ushindi unadhani walifeli wapi kushindwa kupata ushindi mapema kabisa dhidi ya Benin?
Kwanza niseme wajue thamani ya nchi. Pale unapocheza mnapocheza na timu ya nje, ujue thamani ya hii kitu. Hii ni thamani kubwa kuliko wewe mtu unachokijua. Hata kama unachezea vilabu vingine nje Ulaya huko, jaribu kuthamini hii kitu. Hii ni mali yako ulipotoka. Wametukosea kwa namna moja ama nyingine. Hii timu kila siku hatuwezi tukasema eti tunaisifia eti ina bahati mbaya, hamna bahati mbaya. Maandalizi ya hii timu ni mabovu mno. Ni lazima iandaliwe kitimu, isiandaliwe kishemeji shemeji. Hii timu ni ya taifa, ni timu ya kwetu sisi wote, iandaliwe kama timu inakuja kupambana, inatuwakilisha duniani huko. Leo hii unaenda kule Benin unafikiri unaenda kuvuna nini? Unaenda kuchezea hata nne, unarudisha aibu nyumbani. Unaenda kuzalilisha bendera ya taifa. Sio vizuri. Wachezaji wanaingia humu ndani haonyeshi jihadi ya nchi. Onyesha jihadi ya nchi, onyesha kwamba wapambania kitu cha nchi. Mfano mzuri tuseme tu, hawa na Twiga Stars ni nani wenye maandalizi mazuri zaidi? Ni hawa wanaume. Wale kule wanawake sasa hivi wameingia finali, wanacheza finali CECAFA kule, wako South Africa. Sasa unaangalia kwamba ni bora sasa Watanzania warudi upande wa pili kwa wanawake, washangilie wanawake kuliko wanaume, lakini wanatuangusha. Mtu anakosa goli yeye na nyavu hapa anakosa goli. Tuseme ni kitu gani? Yuko kilabu kingine cha nje, akija hapa anambwela mbwela. Lakini ukimwangalia nje huko anajituma, au kwa sababu hela inaingia mfukoni. Basi watuheshimishe na sisi wa Tanzania hata kama hela inaingia mfukoni.
Kwa unasema matokeo haya ni kwa sababu wachezaji ambao wametoka wanaocheza katika vilabu vya nje kujitoa vya kutosha kutetea jezi ya timu ya taifa.
Simaanishi kwamba wanaotoka vilabu vya nje kwamba ndio wajitume, kwa sababu hawachezi wao peke yao. Hata wa hapa hapa wajitume. Kwani hapa kuna vilabu ambavyo ni Simba na Yanga na vinginevyo. Si wameteuliwa hapa, wameletwa. Waangalie thamani ya nchi ni nini, wasiangalie thamani ya vilabu vyao. Waangalie nchi kwanza, vilabu vingine baadaye. Hatukatai kama hela inaingia mfukoni. Wathamini nchi kwanza. Wametuaibisha. Wewe unakuja unafungwa na Benin ndani hapa. Si bora hata ungesale. Unaenda kule unapigwa ngapi sasa?
Kwa hiyo yani mechi ya leo imekutoa imani kwamba hatuwezi kupindua meza kule Benin.
Swala la kupindua meza, pindua meza ukiwa kwako kwanza, ndio ukapindue meza. Mbona Yanga kapigwa hapa hapa, kaenda kule? Kwa nini asingeshinda hapa? Angeshinda hapa, angejivunia kwamba kufika kule anaweza kasale, unaweka heshima. Sasa kapigwa hapa, kapigwa kule, heshima iko wapi? Anadhalilisha taifa. Yanga hatuzalilishe, Taifa Stars hatuzalilishe. Nani anatufaa sasa kwenye nchi hii? Twiga Stars ndo anatufaa, hakuna mwingine.
Kwa kikosi hiki unadhani hatuwezi kufanya chochote kule Benin?
Hatuwezi kufanya chochote kama hatutaandaa vizuri hii timu, hatuwezi kufanya chochote. Tutarudi tunalia hapa nakwambia. Na tutazidi kuliaibisha hili taifa. Kwa wanaume watazidi kuliaibisha hili taifa kwenye mpira. Lakini kwa wanawake angalia wanarudi na kombe. Wale nakwambia.
Kwa waite wachezaji wengine au waendelee hawa ambao wanacheza sasa?
Hawa lakini nazungumzia kitu maandalizi mzee. Maandalizi hao wanapewa maandalizi makubwa kuliko hata Twiga Stars. Hao maandalizi, kwani ukiwaandaa vizuri hawezi kucheza? Hao wanaandaliwa kiovyo kienyeji yenyeji kimtani mtani tu. Unaandaa watu kimtani.
Maandalizi yapi? Wakae kambini siku muda mwingi.
Kambini huwezi ukaweka watu siku tatu alafu kesho kutwa wana mechi bwana.
Lakini wachezaji,
Unawekaje watu hotelini siku tatu alafu kesho hapa leo wana mechi? Hiyo yaani ni maandalizi au umeenda kuwafungia chumbani?
lakini Ronaldo anaweza akakipiga leo Manchester, kesho akaenda Ureno.
Ronaldo bwana na uswekeni huku bwana, mambo ya Ronaldo achana nayo bwana. Tofautishe vitu ardhi na mbingu bwana. Hebu tuzungumze tulichokuwepo nacho sasa hivi. Tunazungumzia nchi kwanza. Hii ni nchi, tunamaanisha tunawakilisha dunia. Kwenye vilabu vya soka tuko nafasi ya ngapi sasa hivi? Wewe utamfananisha Ronaldo kwenye mambo ya dunia sasa hivi?
Tunaangalia vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe hapa, sio mambo ya Ronaldo. Ronaldo yuko huko duniani.
Lakini umefungwa na timu bora Benin, ulihisi
Hata sisi ni bora. Ukisema wao ni bora, sisi ni bora zaidi. Tumekosa goli ngapi hapo? Goli karibia tatu. Msuva kakosa goli ngapi hapo? Wewe unasemaje bora? Tungewashona tatu ungesema wao ni bora au sisi ndio bora? Ungemshona mtu tatu hapo, wewe si ndio bora zaidi. Na kwenye viwango vya FIFA ukishamshona mtu unapanda. Sasa hapa tunaonekana tumeshuka, tumepanda. Tunazidi kuaibisha nchi. Tunatoka huko watu tunakuja kushangilia timu yetu ya taifa na vilabu vyetu, tunakuja kutudhalilisha hapa bwana.
Kwa wachezaji ambao wanakuangalia sasa wa timu ya taifa, una kipi cha kuambia wachezaji wa timu ya taifa?
Nani? Mimi cha kuambia kwamba wachezaji wa timu ya taifa, cha kwanza waangalie hii ni nini? Hii ni nchi. Unawakilisha nchi. Hata huko unakocheza umetoka kwa niaba ya nchi. Unawakilisha nchi. Unavyopeperusha bendera uko Benini, uko England, uko wapi, unapeperusha bendera ya nchi. Upeperushi bendera yako wewe. Unaonekana huyu katokea Tanzania. Vibali vyote umepewa na Watanzania wa kwenda kuwakilisha nchi. Hata kama ni msanii wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava, akienda kuperform nje anaiwakilisha nchi. Nini maana ya Utanzania unavyopewa hii bendera, mshikaji wangu? Mbona tunapiga makelele mnatuchosha bwana. Hebu niache kidogo bwana.